Wengi wanataka sana, unainua mikono, Roho wa Mungu kuja, Roho wa Mungu kuja, lakini kuna protocol. Kuna mambo mengi sana tunataka kwa Mungu, lakini hatuwezi yapata hivyo mnafikiria. Haipatikani na kuinua mikono kanisani. Most of you today are seated in church full of potential. Unaonaga maono ya mambo makubwa lakini ifanyikagi. Ikiwa kwenu kuna roho mliinuliwa ndio ilikuwa iwasaidie, Roho wa Mungu hawezi ingilia. Unaweza hurumia bibi ya mtu kwa sababu mtu anamtesa, lakini huwezi muoa.
Ni kweli.
Tunaelewana?
Ndio.
Hivyo ndivyo wengi tuko na Mungu. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu anatembeaga na sisi. Wengi tumebaki tunatamani Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anatutamani, lakini Bwana yetu ni nani? Now, watu wengi hapa tayari wanakuwaga wako dedicated kwa household idols. Yale mambo mnayafanya katika nyumba yenu, yakiwa haya ndiyo mnataka yawafanikishe. Haya mambo tumefanya leo ndio kutoka sasa tusigonjeke. Haya mambo ndio tumefanya juu mzazi ameshawishika, akiwakatakata mwili awaweke hii kakitu alipewa na mganga, kutoka sasa watoto wangu watakuwa number 1 shule.
Yes.
So leo hii unaita Roho wa Mungu, lakini anakutamani hata yeye.
Yeah.
But anasema umeolewa. You're married. You belong to another. Na kuona na naona unaweza toshea sana State House. Lakini sasa mambo ya kubishia kwa mlango kila wakati. Wewe toa mtu wangu, toa mtu wangu. Watu wengi tunaanza kuwa wakung'ang'aniwa kwa sababu kutoka utotoni tayari ulipeanwa uwe wa roho tofauti. Praise God.
Amen.
Na sitaki tukashifu wazazi, sitaki tuchukie wazazi. Wao walikuwa wanatafuta msaada, ni vile hawakujua msaada utatafutwa wapi. I want you to see this today. Learned as you are, limited by your gods, the gods of your fathers. Learned as you are, lakini mtoto wa Mika alishakupeana. Hakukupeana juu ya kuchukia. Actually alikuwa anakupe, actually wale upeano sana saa ingine unakutaka ni wale walipendwa. Juu mzazi hakuwa anafanya juu anataka kuharibu familia.
Hapana.
Alikuwa anafanya ndiye asaidike.
Yes.
Juu hajui anything else.
Ndio.
Ikiwa kwenu kuna roho mliinuliwa ndio ilikuwa iwasaidie, Roho wa Mungu hawezi ingilia. Are you together?
Amen.
Siku hizi wasichana hawatafuti tabia, hawajitengenezi tabia, sababu washaambiwa ukitaka mwanaume kuja nikupatie kitu, enda usalimie, kichwa yake itahama, atakuja kwako. Lakini amekuja kwako na si bwana yako. Si ni kama mtu wa trakta aibe mguu ya Vitz apachike. Ndio tutaona akona gurudumu kwa trakta yake, lakini akienda wapi? Akienda wapi? Hakuna msaada kwa shetani. Msaada ni kwa Mungu. Wengine kwenu hata mpate pesa za aina gani, kulikatazwa huko, hauwezi fanya kitu utukufu. So uko hapa unaringa Nairobi na 4 bedroom ya wenyewe na choo nyumbani, choo haujajenga. Ukienda huko unaingiaga zile za ukisikia mtu anapita unasema haleluya. Ndio ajue kuna mtu hapo ndani na kukohoa yenye ishi. Alafu juu hata unajua saa ingine basi kama mumeamua kuweka gunia, si uweke gunia mzuri. Lazima uweke gunia yenye imeraruka chini na imeraruka juu. Sasa ukiingia ndani miguu yote iko chini na hapa juu, sasa inabidi ukae ndani hivi ni kama mwizi. Na ni kwenu. Lakini huku high heels. Lakini ile roho ilikaribishwa pale ni pepo ya ufukara. Huku Nairobi utaringa sana, waje uende retire. Sasa umenikata. Ukweli usemwe. Alafu sasa unajichocha unasema nimeshapata job mzuri, wacha nikajenge. Unaenda unawekelea jiwe ya kwanza, ya pili, kazi inaisha. Hiyo story inaisha hivyo. Unatafuta ulifutiwa nini? Hata boss mwenyewe anakwambia, unakutana 2 years later anakwambia na nilikufutaka kwa nini? Anakwambia mimi sijui, lakini nitaangalia maneno yako. Hakuna, hutaionana naye tena. Story inaisha. Why?
Okay, nimekuwa kwa muda wa almost a month na siku kidogo juu yake nikifundisha kuhusu Roho wa Mungu, na nikawa nauliza Roho wa Mungu ni kwa nini watu wengi hawapokei Roho wa Mungu, na ni mapenzi ya Mungu tumpokee. Ni kwa nini jambo ambalo Mungu anataka sana lifanyike mbona lisifanyike, yet ni mapenzi ya Mungu. So nikawa nataka sana kujua ni kwa nini watu wengi hawapokei Roho wa Mungu, ni kwa nini Roho wa Mungu hapati nafasi ndani ya mioyo ya watu. Praise the living God. Hallelujah. Na leo nimekuja na jibu. Amen. Roho wa Mungu anatupenda. Roho wa Mungu anataka sana kututumia. Roho wa Mungu anataka sana kutusaidia. Na Yesu akasema, sijawaacha kama mayatima, nimewaachia msaidizi. Roho wa Mungu atakuwa msaidizi. Akawaambia, nimewapa kazi, muende dunia yote mkaihubiri Injili, muende mkafungue mateka, mkemee mapepo, mkawaponye wagonjwa na mkawafanya wengi kuwa wafuasi wa Kristo. Lakini akawaambia, lakini kwanza msiende, mungojee Yerusalemu mpaka mtakapojazwa na Roho wa Mungu. Praise the living God. Na neno linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 kuendelea, nasema na walipokuwa I think ni chapter 1, wakiwa tu wamekaa katika nyumba, Roho wa Mungu akashuka juu yao, ile siku ambayo tunaita siku ya Pentekoste. Praise the living God. Kwa hivyo ni furaha ya Mungu kutujaza na Roho wake Mtakatifu. Lakini kuna watu wengi ambao tunamuita Roho wa Mungu lakini nafasi ya Roho wa Mungu haiko. Praise the living God. Tunamuita Roho wa Mungu lakini hiyo nafasi ya Roho wa Mungu haiko. Na nitarudi kwa scriptures ambazo tumekuwa tukishare very purposely kwa sababu ningetaka ieleweke kwa urahisi. Kwa hivyo nitarudi kwa mambo ambayo tumezoea kuyaongea ndio muone vile ambavyo tunazuilika wakati tunatafuta Mungu. Tunatafuta Mungu makanisani, lakini kuna kile kinazuia Mungu awe msaada wetu hata wakati ambapo yeye mwenyewe anatamani kuwa msaada. Praise the living God. Hallelujah. Umebeba imani yako? Utanisaidia nayo. Aya, kitabu cha Judges chapter 17. Judges chapter 17. Kumekuwa na mashindano ya katikati ya maroho ambayo tuliyakaribisha katika maboma yetu na Roho wa Mungu ambaye tunamtamani leo. Sasa yale mashindano yanatuacha katikati na inatubidi tufanye maamuzi. Praise the living God. Hallelujah.
Mstari wa 5. Mtu huyo Mika alikuwa na mahali pake pa ibada.
Mika alikuwa na mahali pake pa ibada.
Alitengeneza kizibao cha kuhani na vinyago, kisha akamfanya mmoja wa watoto wake kuwa kuhani wake.
Aha. Tumeketi hapa kanisani na nimekuja kuelewa kwa Roho wa Mungu, watu wengi the reason why hata kutembea na Mungu inakuwaga ngumu sana. Wengi ni watoto wa Mika ambaye alitengeneza madhabahu kwa nyumba yake.
Yes.
Praise God.
Amen.
Na akaleta vinyago vya kumsaidia na akachagua mtoto wake mmoja awe kuhani. Nisomee kwa Kizungu, itabidi usome
The man Mika had a shrine
The man Mika had a shrine.
and
Watu wengi hapa mumeona mahali ambapo for example unakuta kwa boma wale ambao tumetoka maushago, unakuta either babu ama nyanya yako ama mzazi ametengeneza mahali na anasema hapo msiingie, ama pale pale ni pa mababu, ama pale hapo ndio vitu zangu zinakaaga na msiguze. Sisemi ni wote, lakini kuna wale nitawapeleka polepole tu. Sasa ikawa Mika alikuwa akitafuta vile atasaidika katika maisha na akitafuta usalama katika maisha, ilibidi kwa sababu ya kutojua Mungu, kwa sababu ya kutojua Mungu wa ukweli, yeye aliamua kujitengenezea vinyago ambavyo alikuwa ameweka imani pale kwamba hivi vinyago vitakuwa vinanisaidia, na vile vinyago akavitengenezea mahali pa kuviabudia.
yes.
Kisha kwa vile vinyago akamuita kijana yake akamfanya kuwa kuhani na akamweka pale, akawa the son became a priest.
Na watu wengi hapa tunafuatwa na maroho. Unasikia watu wakiambiwa wewe ndio ulizaliwa uendeleze mambo ya baba yako.
Yes.
Wewe ndio ulizaliwa uendeleze mambo ya babu yako.
Yes.
Mtu kama huyo hata ukitafuta roho wa Mungu kumpata ni ngumu sana. Praise God.
Amen.
Sasa watu wengi tunaanza kuwa wakung'ang'aniwa kwa sababu kutoka utotoni tayari ulipeanwa uwe wa roho tofauti. Praise God.
Amen.
Na sitaki tukashifu wazazi, sitaki tuchukie wazazi. Wao walikuwa wanatafuta msaada, ni vile hawakujua msaada utatafutwa wapi. Sisi ni generation ishajua msaada kule unatokea.
Yes.
Sisi tushajua kuna Mungu, tushajua kuna Roho Mtakatifu, tushajua kwamba tukienda kanisani tumuite Mungu atatuitika.
Mm-hmm.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tushaelewa tukimuita Mungu, Mungu anatusikia.
Yes.
Lakini pale nyuma wakati shida zilikuwa nyingi, wazazi walikuwa wanadanganyika. Are we together?
Yes.
Wanajikuta wameingia katika mitego. Na wakati sisi tumekuja sasa tunataka kutembea na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anatuona, anaona hata tukilia sana tukimuhitaji. Lakini ni kama nikupe mfano, unaweza hurumia bibi ya mtu kwa sababu mtu anamtesa, lakini huwezi muoa.
Ni kweli.
Tunaelewana?
Ndio.
Hivyo ndivyo wengi tuko na Mungu. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu anatembeaga na sisi. Are you together? Nani amejikuta kwa hiyo hali? Unaona vile dada ni mzuri, anateswa na bwana yake, lakini huwezi muoa. Huwezi mtoa kwa hiyo shida kwa sababu ameolewa.
Ndio.
Labda tu muombee na umshauri. Wengi tumebaki tunatamani Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anatutamani, lakini bwana yetu ni nani?
Mm-hmm.
Roho wa Mungu anatupenda, anatamani ushirika na sisi, anatamani kuwa msaada wetu. Lakini hata kama anatamani kuwa msaada, tayari tuliolewa. Mika tayari alitufanya kuhani wa jambo lingine.
Yes.
Sasa wakati ambapo unakuja unatamani kufanya yale mambo Mungu aliweka ndani mwako, hayawezekani. Praise God.
Amen.
Hebu rudi Judges 11. Judges 6, sorry, 6. Hii tumeisoma mpaka wengine wanaijua off head, lakini hebu isikize tu. Thank you Jesus.
Amen.
Judges chapter 6. Very common scripture. Verse, anza verse 11.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akaenda akaketi chini ya mwaloni wa Yoashi Mwabiezeri huko Ofra. Gideoni mwana wa Yoashi alikuwa anapura ngano ndani ya shinikizo la kusindikia zabibu ili Wamidiani wasimuone. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Sasa sikia. Neno la Mungu linaongea kuhusu mtu tu kama wewe na kama mimi. Gideon, Mungu anajua huyu jamaa ni mtu mzuri and he is a mighty man of war. Lakini huyu mtu Roho wa Mungu angefanya chochote kwa maisha yake. Roho wa Mungu hangetembea na yeye kwa jambo lolote. Praise the living God.
Amen.
Are we together?
Yes.
The reason Roho wa Mungu hakuwa anatembea na yeye ndiyo imefanya nirudi kwa hii scripture. Roho wa Mungu anamwambia ninakujua hata kuliko vile unajijua.
Yes. Ndio.
I know you are a mighty man. Najua wewe uko na uwezo, najua wewe ni msomi, najua akili yako iko sawa. Ninaelewa kabisa na kujua, lakini nikitaka kutembea na wewe naona una bwana mwingine.
Yeah, amen.
Sijui kama unanipata, watumishi tu ndio wananielewa. Praise God.
Amen.
Naona wewe ni mrembo dada, lakini nikuoe aje?
Yes.
Na tayari naona una kijana mwingine.
Yes.
Naona umeolewa tayari. Praise God.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anatembea na hivyo ndivyo Mungu anatuona. Anaambia Gideon, Gideon nakujua, you are a mighty man of war.
Yes.
Lakini nitakutumia aje?
Yes.
Na tayari ninaona tayari wewe already wewe tayari ushapeanwa katika jambo lingine. Not unless wewe mwenyewe uamue Kukataa hiyo njia ukuje nikuoe. Siku moja David akakutana na Abigail. Akakuta ile hekima Abigail ako nayo. Alafu akasikia bwana yake ni Nabal, ile ujinga ako nayo.
Yes.
Unajua wadada wengi wako hivyo. Sorry, tusiende hiyo route. Praise God. Hallelujah.
Amen.
Akagundua huyu mtu namuhitaji State House. Nahitaji hii akili. Huyu anaweza kuwa mwanamke mzuri sana wa kuongoza wanawake wengine. Lakini shida ni ameolewa.
Yeah.
So David akaweka hilo jambo kwa roho. Akaenda. Sijui kama umepata.
Ndio.
Angemchukua, lakini akaamua kwenda. Wakati alienda akangojea kiboko cha Mungu kishuke. Wakati kiboko kilishuka kikapiga Nabal, Nabal akakufa. Nakwambia hata hakuna udhoni. Wewe umeisikia udhoni ya Abigail wapi? David kusikia tu Nabal is dead. Hapo hapo akachukua bibi. Na sisemi mfanye hivyo. Mimi nafunza. Lakini David mbona hakuchukua bibi siku ya kwanza? Na alimuona.
Alikuwa
Aliona mwanamke mzuri, lakini angemchukua sababu tayari ameolewa na mpumbavu fulani.
Yes. Yes.
Roho wa Mungu anakuja anakuta uliolewa na ujinga ya kwenu.
Yeah.
Mliinamia miungu.
Yes.
Mkaitiwa roho. Nitakufunza mambo iko hapa tu. Sasa anajua, anaangalia, anaona huyu naweza ishi na yeye State House.
Ndio.
Lakini shida ni tayari hii familia tayari ni familia Mika. Wakati walikuwa na shida walitafuta msaada kwa waganga. Sasa ile roho ya uganga bado inaongea, ishawaoa.
Yes.
Sasa nitawaoa aje? Pastor unanikata. Hujakatwa? Ngoja tu utakatwa vizuri. Mpaka tusaidike.
Amen.
Nani amenielewa mpaka hapo sasa kile namaanisha? You have understood what I'm saying, eh?
Yes.
Pastor, si umesema haya maneno, hakuna kitu umeshika. Ukiona inarudiwa ni kwa sababu hatujashika.
Ndio.
Wengi wanataka sana, unainua mikono, roho wa Mungu kuja, roho wa Mungu kuja, lakini kuna protocol. Hata ninajua hata wadada ambao wako kwa ndoa wanalia usiku na mchana na wanajua wanaume wazuri mahali. Lakini juu alishajifunga na kuolewa haezi toka, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo uko hapa wako. Lakini naitumia ikiwa mfano. Are you together?
Toka.
Haezi toka. Hivyo ndivyo unainua mikono kwa Mungu, unamwambia Bwana, ninaona wewe unasaidia wale wanakujaga kwako. Ninaona wewe ni mzuri. Roho wa Mungu, naona vile unajazaga watu na maisha inakuwa vizuri. Lakini unainua mikono, wengine wanajazwa, wewe unabaki pale, unashangaa ni nini inaendeleaga na mimi? Jiulize, umeolewa na nani kwanza? Siongei mambo ya ndoa za mwili na damu. Naongea mambo ya rohoni.
Amen.
Mika akawa ametengeneza kama madhabahu kwake, inaitwa shrine. Akatengeneza vinyago, alafu aka-appoint kijana yake, akamfanya awe kuhani. Sasa ule kijana tayari ashafunganishwa na miungu ya baba yake throughout. Ingine lakini usome tu nyumbani ndio niokoe muda. Kitabu cha Genesis chapter 31, ama nisomee juu ni mstari tu, 31 verse 19. I will bring all these things together. Genesis 31 verse 19.
Wakati huo Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya wanyama wake. Hivyo Raheli alipata nafasi ya kuiba vinyago vya miungu ya baba yake.
Kizungu.
Now Laban had gone to shear his sheep, and Rachel had stolen the household idols.
Now. Thank you. I wanted that word, household idols.
Idols.
Household idols.
Idols.
Now, watu wengi hapa tayari wanakuwaga wako dedicated kwa household idols. Yale mambo munayafanya katika nyumba yenu, yakiwa haya ndiyo munataka yawafanikishe. Haya mambo tumefanya leo ndio kutoka sasa tusigonjeke.
Haya mambo ndio tumefanya juu mzazi ameshawishika, akiwakatakata mwili awaweke hii kakitu alipewa na mganga. Kutoka sasa watoto wangu watakuwa number 1 shule.
Yes.
So leo hii unaita roho wa Mungu, lakini anakutamani hata yeye.
Yeah.
But anasema umeolewa. You're married. You belong to another. Na kuona na naona unaweza toshea sana State House. Lakini sasa mambo ya kubishia kwa mlango kila wakati. Wewe toa mtu wangu, toa mtu wangu. Hiyo kunyamaza ni kujihurumia ama ni kuelewa? Ni kujihurumia. Kuna mambo mengi sana tunataka kwa Mungu, lakini hatuwezi yapata hivyo mnafikiria. Haipatikani na kuinua mikono kanisani. Roho wa Mungu akaja akamwambia, nitarudi kwa hiyo verse yenye tumesoma Genesis. Roho wa Mungu akaja akamwambia Gideon kupitia kwa malaika wa Mungu akamwambia Gideon, wewe ni mtu uliyependwa sana. Wewe ni shujaa wa vita. Inuka, wewe ni shujaa wa vita. Mpaka akamuuliza ateke, mimi shujaa wa vita? Akamwambia ninakujua. Lakini huwezi pigana vita kwa sababu gani? Tayari wewe kuna mambo unatumikia. Now neno la Mungu limesema Rachel akangojea baba yake akaenda. Naenda polepole deliberately. Naenda, unajua tukitaka kukimbia tutakimbia, lakini naenda polepole ndio ushike. Rachel akatime baba yake, sababu baba amefundisha watoto wake kile kinaweza tufanikisha ni hii miungu ninakaaga nayo. Are we together?
Yes.
Sasa hata mtoto wakati alijua kwamba bwana yake, msichana ashaolewa, akajua bwana yangu anataka twende, akajua ndio tutaenda, lakini baba alinifunza kile kinaweza nifanikisha kwa biashara kwa ni hii miti.
Yeah.
Sasa nitaiacha aje? Na nikiambia baba anipee, hatataka kunipea sababu ndio yeye anatumia. So akatime baba akaenda kunyoa kondoo. Yeye akachukua vinyago akaficha. Hataki hata bwana yake ajue, sababu yeye anajua bwana yake ako na Mungu, lakini yeye ako na zake. Nakwambia hata kanisani leo kuna watu umekuja tu juu ni Sunday na hutaki kubaki kwa ploti uitwe mchawi. Lakini ukweli ni kwamba wewe ni mchawi. Si lazima uroge. Lakini kuna watu ambao vitu wameshikilia ziwafanikisha ni uganga tupu. Narudie kitu juu mnasomaga neno ikikaa ni kama ni ya watu wa nje. Neno si ya watu wa nje. They can't read. Ni ya sisi tuko ndani ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Ni nini, hebu uliza mwenzako ni nini inakusaidiaga?
Nini nakusaidia?
Ni vizuri, hebu nini inakusaidiaga? Kuna mtu atakwambia nilipewa kitu na babu. Kuna mwingine anajua nilipewa kitu na nyanya yangu. Nilipatiwa kitu mahali, nikaambiwa ikaage kwa shingo, ikaage kwa kiuno. Niliambiwa nikae na hii, mtu akinichezea, nikiona nimeomba na ijibiwi, nifanye hii. Sasa ndio watu unasikiaga bado wakikwambia, na ni waimbaji na waombaji wazuri, wanakwambia sawa, utajua mimi ni Mkamba, utajua mimi ni Mluya. Nikienda tu ushago. Hii imani mko nayo ya Ukambani na ya ushago, ya Western, ya Meru, hiyo imani ni nini? Ni nini hiyo? Mnaiitaka nini? Rachel ako kwa mtu anaongeleshwa na Mungu na masikio, lakini roho yake haitaki. Yeye anajua baba yangu aliniambia kitu inaweza kukufanikisha ni hizi vitu zinaitwa household gods. Nyumba yetu tumeamua. Mika akajua. The Bible says, ukisoma hiyo tumesoma Judges, inasema ikafika wakati Israel haikuwa na kiongozi, so kila mtu alikuwa anafanya vile anaona ikifaa. So vile Mika aliona inafaa, juu hakuna uongozi mzuri kwa nchi, akaamua awe na uongozi wake kwa nyumba yake. Akajua siwezi survive bila mambo ya kiroho. Akatafuta vinyago, akatengeneza vitu, akachukua kijana yake akamwambia, na wewe ndio utakuwa unazitolea dhabihu, ni wewe utakuwa unatumikia hizi vitu ndio tuwe tunafanikiwa.
Shetani ashindwe. Siku hizi tunaishi na watu ambao ndio wajenge magorofa, wanapeana watoto wao wawekwe mapepo na waganga, wanaitwa kiti. Mtoto ambaye hawezi jisaidia anakaaga hapo akimwaga mate, ama anakuwa mlevi wa mwisho ndiye akaage hapo. Are we together?
Yes.
Sasa wewe ukitaka kwenda hata ukikuja kuombewa kanisani, mapepo zinasema huyu ni wetu. Si mumeisikia?
Ndio.
So zinasema huyu ni wetu kwa nini? Sema huyu tumepewa. Mika ametupeana, ametupatia huyu. Huyu ni wetu, amepeana. Na sisi tumempatia uwezo wa biashara.
Yes.
So atafaulu sana, lakini kijana yake lazima awe mlevi wa mwisho. Naeleweka?
Ndio.
Praise the living God. Sasa Rachel, yule mmoja mama wa Israeli, alikuwa amekatalia kwa miungu ya baba yake. Juu baba yake amemuonyesha hautaweza kusurvive kwa hii maisha bila hii. Wakisii wanajua yao. Hata wakiokoka wanaokoka 3/4, quarter inabakia. Hii ni ya vitu za kwetu. Sababu saa ingine ati biashara inakuwa ngumu kama hauna, na tunaona zinapeana resort. So bado uko hapa, Roho wa Bwana njoo. Akuja wapi? Wapi? Praise God.
Amen.
Sasa nitarudi tu kwa Judges. Hebu Genesis 35:2.
Yakobo akawaambia jamaa yake na wote aliokuwa nao, tupilieni mbali sanamu za miungu ya kigeni mlizo nazo, mjitakase na kubadili mavazi yenu.
So Jacob akawa hata yeye amepata hint. Okay, let me open your eyes to something. Rachel, kwa sababu ya kujua mambo ya miungu ya baba yake, she was a very powerful woman. And sometimes tunaanzaga kudesire power mpaka tunajikuta tumeweka mapatano na shetani. Sasa Rachel, baba yake Laban alikuwa tayari amemdedicate ni yeye mtoto wa kutunza madhabahu. Na ndio hako anataka aolewe. Ndio maana alikuwa anapeana Lea.
Okay.
Jacob naye akawa mjanja akaitisha hata Rachel. Lakini baba alikuwa anajua mwenye anaelewa miungu yangu ni Rachel.
Rachel.
Kwa hivyo huyu sitaki aende. Sasa Rachel aliishi kutesa Lea, na ni sisters wametoka tumbo moja.
Yes.
Hata wengine mko hapa na wacha hivyo umeokoka. Wacha hivyo umeokoka, ni wewe unatunzaga uchawi ya nyanya yako. Hao ndio wale watu unakutaga hata kanisani ni stress tupu. Hata ukimwambia kuna mambo kwa hawezi kubali. Atasema pastor ananifukuza kanisani. Ndio maroho inakasirikaga. Juu umepeanwa. Rachel anakaa, Rachel ako hapo. Mungu akiongea na Jacob, Rachel ako hapo. Lakini Rachel amefanya uchawi ya baba yake mpaka kichwa ya Jacob imehama.
Yes.
Inabidi ndio akumbuke ako na bibi mwingine, inabidi Lea akuje kulipa Rachel. Amwambia tafadhali ruhusu mzee akuje kwangu one day angalau nipate mtoto. Nini hii ilikuwa imefanyika? Ongeeni.
Ni uchawi.
Nini ilikuwa imefanywa?
Ni uchawi.
Tuko na watu kama hao.
Ndio.
Unajua mimi nawapeleka neno polepole tu. Just polepole. Jua wengi hawapatagi nafasi ya kuresearch. Sasa Rachel amekalia sister yake mpaka inabidi sister yake amlipe. Ilibidi amlipe na matunda yenye kijana yake wa kwanza alikuwa amepata, akamwambia shika hizi angalau uruhusu mzee akuje kwangu. Sasa watu wengi kwa sababu ya kutaka kuolewa mbele ya sister yako, kutaka kupata kazi kuliko wengine, kuwe ni wetu utajenga kwenu, umejikuta ukirudi tu pale pale pa kutaka kutumia yale mambo nyanya yenu alikuwa anafanyaga, hata kama bado umeokoka. Sasa Roho wa Mungu hawezi kubali. Na naongea haya maneno na yamebeba kahukumu ndani, kwa hivyo yasikize.
Amen.
Yamebeba kahukumu juu wale hawakuwa wanajua sasa watajua. Wengine hata wanazaliwa na mbegu kwa mkono. Nakuta umetoka watoto wanatoka kwa tumbo wameshika hivi. Siku nyingine niliitana hapa midweek, nikapata watu 7 nilizaliwa na mbegu. Unakuwaga umekuwa kutoka utotoni wewe umepeanwa.
Kuendeleza zile mambo. I'm laying foundation kwamba kuna mambo ambayo yanatesa watu na tunataka msaada wa Mungu, lakini ule msaada upatikani si kwa sababu Mungu anatuchukia, ni vile tayari tushaunganika na mambo mengine ambayo Mungu hawezi kubali kuitanishwa nayo.
Amen.
Praise God.
Amen.
2 Kings 23:24. I know my kidole changu kiko pale kwa Judges. Tutarudi chapter 6 tukimalizia. 2 Kings 23:24.
Wafalme wa pili mlango wa 23 mstari wa 24. Tena ili mfalme wa Yosia atekeleze sheria zote zilizoandikwa katika kitabu alichokipata kuhani mkuu Hilkia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, aliondoa katika nchi ya Yuda na Yerusalemu wachawi, watabiri, vinyago vya miungu, sanamu za miungu pamoja na vitu vyote vya kuchukiza.
Soma 19 kwa Kizungu. Sasa wakati mmoja kukazaliwa kijana ambaye it was prophesied. Unakumbuka yule nabii kijana na nabii mzee? Yule nabii kijana akakuja akasema, na hizi madhabahu mumeanza kufanyia shetani, Mungu anasema kutakuja kuzaliwa mtoto anaitwa Josiah, na huyu mtoto ndiye atakuja kuvunja haya mambo munafanya. So Josiah miaka baadaye amekuja amezaliwa, na ndiye tunamsoma saa hii kwa Second Kings. Praise God.
Amen.
So wakati Josiah alizaliwa, akaanza ile kazi alikuwa ameitwa kuifanya. Neno la Mungu linasema ndio atimize vile Mungu anatakaga. Tell your neighbor, timiza vile Mungu anatakaga.
Timiza vile Mungu anataka.
Huyo Mungu mnatafuta kwenu hawezi kuja hivyo. Wachani kufikiria mmekosa kubarikiwa ati sijui kwa sababu hakuna baraka sijui. Baraka ziko sana. Ziko sana. Na watu wamebarikiwa katikati yetu tukiona. Lakini wengi wetu hizo baraka za Mungu hatuna ruhusa ya kushiriki kwa sababu kuna yule ambaye tulikubaliana awe anatuletea. So sisi tunakuaga hapa, wengine tuko hapa kusindikisha. It's until ukatae. Usema mimi ni mtu mzima sasa nimekataa. Na nitawarudisha tu hapo kwa Judges utanielewa. Ndio juu hata wazazi si ati ni watu wabaya, ni watu wazuri, ni kudanganyika ama kukosa kuelewa matokeo ya mambo.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na make sense kwanza.
Ndio.
Unajua inaweza kuwa napiga hii kelele yote na kuvumilia jua na si make sense. Na make sense kwako.
Ndio.
Praise God.
Amen.
Soma kwa Kizungu verse 19.
Now Josiah also took away all the shrines of the high priests, high places that were in the cities of Samaria, which the kings of Israel had made to provoke the Lord to anger, and he did to them according to all the deeds he had done in Bethel.
Sasa ikawa aliamua kutimiza vile Mungu anatakaga. Ndio Mungu akubali kutembea na familia yenu, itabidi ujitolee, ufagie.
Amen.
I'm telling you the truth. Ikiwa unataka Mungu kwenu na unataka Mungu in your life, itabidi ufagie mambo ya kwenu kwanza. Ndio akaambia Josiah, kama unataka hii nchi yenu niipiganie, enda utimize vile natakaga.
Amen.
Sitaki kuona wachawi, na sitaki kuona uganga, na sitaki kuona hizo vinyago mnatumikia. Nataka mubaki mkiniabudu mimi Mungu peke yake.
Amen.
Sitaki kuona hizo vitu zote mnafanya. So ndio akasema ndio atimize vile Mungu anatakaga. Akaamua kutoa zile vitu wafalme waliomtangulia. Waliomtangulia walikuwa kina nani? Let me see. Nani alikuwa ametangulia? Nani alikuwa ametangulia Josiah? Sitaki jina, nataka alikuwa nani? Alikuwa ni baba. Sasa maovu ya baba na nyuma yake baba yake.
Yes.
Namwambia sasa sitaki kuona haya mambo baba zenu walikuwa wanafanya Josiah.
Yes.
Hiyo ndio mambo imefanya mimi nikawa mbali na waona, lakini siwezi kuja.
Amen.
Mnaniita na siwezi kubali.
Yes.
Nahitaji mtu afagie, atoe hii mambo yote mmekuwa mkifanya hapo. Sasa ndio Josiah akaamua kuvunja mambo yote ambayo mababa zake walikuwa wameyafanya.
Amen.
Ndio yeye apate kibali kwa Jehova. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Gideon Alikuwa ni kijana tu mzuri, mtu ambaye alikuwa na potential, lakini alikuwa limited na miungu ya baba yake. That was the biggest problem kwa maisha yake. I want you to see this today. Learned as you are, limited by your gods, the gods of your fathers. Learned as you are, lakini mtoto wa Mika alishakupeana. Hakukupeana juu ya kuchukia. Actually alikuwa actually wale upeano sana saa ingine unakutaka ni wale walipendwa. Juu mzazi hakuwa anafanya juu anataka kuharibu familia.
Hapana.
Alikuwa anafanya ndiye asaidike.
Yes.
Juu hajui anything else.
Ndio.
Rudi kwa Judges sasa, tumalize na Judges chapter 6. Ndio Roho wa Mungu apate nafasi kwa moyo wa mtu na akubali kutembea na wewe. Inabidi kwanza wewe mwenyewe ujitolee kufagia sana. Hata uhame kanisa, utaenda tu kute Mungu tu demand zake ni zile zile. Hata ugeuke Muislamu, demand za Mungu ni zile zile. Hata uamue kujiua, demand za Mungu.
Ni zile zile.
Geukia mwenzako amwambie hata uamue kuwa mganga, demand ya Mungu zile zile zile.
Zile.
Hebu sasa tusome, tupelekane tu polepole, nitakupeleka tu polepole ukiendelea.
Yes.
Soma. Sikizeni hii story mnaijua, but I want you to see something inside.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akaenda akaketi chini ya mwaloni wa Yoashi Mwabiezeri huko Ofra. Gideoni mwana wa Yoashi alikuwa anapura ngano ndani ya shinikizo.
Baba, sikizeni sasa, hiyo ilikuwa foundation. Shika sasa hii nakwambia. Baba ya Gideon hakuwa mtu mbaya hata kidogo. He was not a evil man. He was just a deceived man. Baba yake Gideon alikuwa anaitwa Joash. Na kwa sababu alikuwa kiongozi wa community, alijikuta akiwa na pressure ya kupea watu direction. Sikia, baba ya Gideon, Joash, bila kujua na bila kukusudia, alijikuta amelimit kijana yake mwenye anapenda. Akakuta amezaa kijana ambaye anafaa kuwa mfalme, kiongozi wa Israeli, lakini hawezi kuwa kwa sababu baba amejishikanisha na mambo akidhani yatamsaidia, kumbe hayamsaidii, kumbe yamelimit.
Yes.
Sasa alifanya hivi kwa sababu alikuwa kiongozi wa community na anataka kupea community yake solution. Akaamua kuleta miungu ya Baali ndio watu wakuwe wanakuja kuabudu kwake. The reason nakwambia hakuwa mtu mbaya, alipeana hata shamba yake hiyo miungu ijengwe tu. Akaamua yeye mwenyewe ni yeye atakuwa anaagua watu, ni yeye akawa kuhani. Watu walikuwa wanakuja kwa kina Gideon nyumbani kuabudu na kupewa solutions za kiroho, not because baba yao ni mbaya, but at that time Israel ilikuwa imepotoka na watu hawakuwa wanajua mwelekeo. So ilikuwa inabidi yule anakaa kama anajua njia anafuatwa. So ikabidi baba yake Joash akaamua hii ndio njia, wala wananifuata wanifuate. Na kweli kijiji kizima cha Waabiezeri kilikuwa kinakuja kwao. He was not a bad man.
Yes.
Alikuwa anasaidia watu. Hallelujah.
Amen.
Na wengine hadi waleo unasemaga babu yangu hakuwa mganga, alikuwa daktari wa kienyeji. Geukia mwenzako mwambie ndiye anaitwa mganga. Hallelujah.
Amen.
Huyo mwenye anakwambia twende Bomet akakutibu. Huyo ndiye anaitwa nani? Mganga wa? Kwa hiyo mganga wa kienyeji ni nani? Lakini si anakuwaga na Biblia. Biblia ni one of the accessories zenye anatumiaga, one of. Na akona mkia ya monkey, akona ngozi ya nyoka, akona miti fulani alioteshwa na mababu zake. Sasa hivyo ndivyo Joash alikuwa, na akawa anapea watu solution, na watu wakampenda sana.
Yes.
Watu wakapenda Joash, wakapenda hiyo boma. Praise the living God. Na watu wakaion, hapa ni kwetu. So Roho wa Mungu akaja akakuta mtu ambaye analia sana, anaona I am limited.
Yes. Yes.
Akilima hawezi vuna sababu maadui wanakuja wanavuna. Walikuwa wanaitwa Waamori, wanakuja wanavuna na Waamaleki.
Yes.
Sasa akawa anashangaa, maisha yangu nitakuja kuinuka lini?
Yes.
So Roho wa Mungu akamuona katika kulia kwake,
Ndio.
akaamua tu kumsaidia. Akaja akamwambia, wewe mtu si ati sikujui, na naongea na mtu leo, si ati Roho wa Mungu hakujui, si ati Mungu hakujui, ni vile umeolewa.
Yes. Yes. Ndio. Kweli.
Are we together?
Yes.
Ni
Nimeolewa.
vile umeolewa, tayari uliunganishwa na mambo. Sasa ikawa Gideon anashangaa, anauliza Roho wa Mungu, ati Mungu ako na mimi? Anambia yeye ako na wewe, lakini interaction ndio hamwezi interact.
Yes.
Uta interact aje na tayari uko na hii mambo baba yako anafanyaga hapa.
Yes.
Hebu endelea kusoma.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, Ee Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambayo wazee wetu walitusimulia wakisema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutoa nchini Misri? Lakini sasa Mwenyezi Mungu ametutupa na kututia mikononi mwa Wamidiani. Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia, nenda kwa uwezo ulio nao ukaikomboe Israeli kutoka Midiani. Ni mimi ninayekutuma. Gideoni akamjibu, tafadhali Bwana, nitawezaje kuikomboa Israeli? Ukoo wangu ndio dhaifu zaidi katika kabila la Manase, na mimi mwenyewe ni mdogo kabisa katika jamaa yetu. Mwenyezi Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawaangamiza Wamidiani kana kwamba wamekuwa mtu mmoja. Gideoni akamwambia, basi ikiwa nimepata fadhili kwako, nionyeshe ishara ili nijue kuwa ni wewe kweli unayezungumza nami.
Enda 23.
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, amani iwe nawe, usiogope, hutakufa. Gideoni akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu huko na kuyaita Mwenyezi Mungu ni Amani. Madhabahu hiyo iko huko Ofra, mji wa Wabiezeri mpaka leo.
Endelea 25.
Usiku huo Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni, chukua fahali mmoja wa baba yako, fahali yule wa pili wa umri wa miaka 7.
Tulia, tulia hapo kidogo.
Amen.
Uweke kidole utarudi hapo. Nisomea Isaiah chapter 8 verse 19. Mnaijua lakini wacha isomwe tu. Nitatumia mfano. David, kuja. Sauti haitaniruhusu kuja hapo lakini kuweka hapa. Keti tu.
Baadhi watawaambieni,
Baadhi ya watu watawaambia
nendeni mkatake mashauri kwa mizimu.
sawa. Sasa huyu ni baba yako, akawa anapitia changamoto kwa maisha, akakutana na wakumwambia wakati ambapo alikuwa analia na ajui kule, yani anapitia mazito, ajui ni nini atafanya ndio familia yake ikae vizuri. Wengine ilikuwa ni magonjwa, mnasikiza?
Yes.
Pengine ilikuwa ni magonjwa, pengine ilikuwa ameinukiwa na jirani mchawi juu wako. So katika kutafuta msaada, unakuta mzazi ameenda akiuliza, nitafanya aje watoto wangu wasiishe, sababu ninaishi na shetani karibu.
Yes. Yes.
Sasa watu nao ni nani?
Ndio.
Na ni sister tu ya shetani.
Yes.
Watakuelekeza kwa huyo huyo tu, unatoroka.
Ndio.
Soma.
Baadhi yenu watawaambieni, nendeni mkatake shauri kwa mizimu
Baadhi yenu watawaambia, endeni mkatafute shauri kwa mizimu.
na mizuka iliyayo kama ndege.
Yaani endeni mkatafute msaada kwa mizimu na mizuka iliyayo. Mizuka ni maroho ya wafu.
Yes.
Wengine watakwambia enda usimame kwa kaburi ya nyanya yako umuongeleshe. Umwambie nyanya, oh, kutoka uende, mimi sijawahi faulu, kuja unisaidie. Si mumeambiwa mambo kama haya? Sasa yeye ni Gideon, lakini Gideon wa nani?
Uliza mwenzako, wewe ni Gideon wa hebu muulize jina. Wachira wa nani? So muulize, amekwambia jina? Hebu akurudie jina. Muulize wa nani? Jina, hiyo jina alafu wa nani? Wachira wa nani? Wachira wa nani? Huyu ni Joash wa, sorry, huyu ni Gideon wa na wewe wa nani? Wakati kilikauka, Joash aliamua atengeneze madhabahu kwake na atengeneze vinyago.
Yes. Yes. Ndio.
Akaenda kwa Wafilisti akachukua mungu anaitwa Baali, akajenga madhabahu kwake na akaita watu na akawa kuhani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe ni mtoto, sikatai, lakini mtoto wa nani?
Yes.
Wakati mzazi alikuwa anapitia machungu, hakuwa na information uko nayo leo. Ndio amekuachia mali, lakini hii mali alitoa wapi?
Yes.
Are we together?
Yes.
Ndio alifanikiwa na mambo kadhaa kadhaa, lakini kile kilimfanikisha kinakungoja ukitumikie. Kile kilimuinua kinangojea ukiinamie. Sasa Gideon, Roho wa Mungu anamwambia Gideon, si ati sikuoni, lakini wewe ni wa Joash. Joash mgani? Ashakupeana.
Yes.
Bila, si ati alikuwa anataka kukuharibia maisha. Wazazi ni wazuri sana. Hawakuwa na nia mbaya. Tunaelewana?
Ndio.
Ni wachache sana wanafanyaga wakijua kile wanafanya. Wengi anakuwaga actually ni wewe anasaidia kwa akili yake.
Yeah.
Anajua mtoto wangu haki tumezungukwa na wachawi kama vile nimesema kwetu. Sasa huyu mtoto kutaenda aje? Huyu mtoto wacha tu nimuitie mzee fulani. So wakati mzazi alikuwa amedanganywa, ameambiwa ukitaka watoto wasaidike, enda uwafanyie hivi. Wakati alifanya hakuwa na uadui na wewe. So hata usichukie mama yako hata kidogo, usichukie baba yako hata kidogo. Ni wewe alikuwa anasaidia. Shida ni alikuletea msaada mbaya. Msaada mbaya. Wakati watu watawaambia nendeni mkatafute mashauri ama msaada kwa mizimu
Nendeni mkatake shauri kwa mizimu na mizuka iliayo kama ndege.
Kumbe kuna kuwaga na mizimu na mizuka. Wasomi wa saa hii mnajifanyaga vile, hiyo vitu haiko. So neno linasema kuna watu ambao wanatafutaga msaada kwa mizimu na mizuka. Yaani maroho ya kuzimu na maroho ya wafu. Endelea, kuna kitu hapo kwa hiyo statement.
Kwani ni kawaida watu kutaka.
Umeruka.
Nendeni mkatake shauri kwa mizimu na mizuka iliayo kama ndege. Kwani ni kawaida watu kutaka shauri kwa miungu yao na kutaka shauri kwa wafu kwa ajili ya walio hai.
Hiyo umesoma Bible gani? Umesoma yangu? Hiyo ni, hebu soma ingine. Kuna inasema kutafuta mashauri kwa watu wenye pepo. Hiyo ndio natafuta that version.
Na wakati watakapokuambia,
Wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo,
enda ukatafute habari ama ukatafute msaada kwa watu wenye pepo Ngoja.
na kwa wachawi.
Nauliza swali. Nikikwambia uende kwa sako, hapo umeenda kwa watu wenye ati pepo. Umeenda kwa watu wenye pesa. Sawa, so utatoka na nini pale? Nikikwambia utafute nyama kwa butchery, utatoka na nini? So nikikwambia enda utafute msaada kwa watu wenye pepo, utatoka na nini? Rudia tena. Umeona ni nini tunakemeaga? Juu ile siku baba alikubali. Si kitu aliwekwa mlipewa akakukatakata. Si hiyo. Hiyo ilikuwa kifunga macho. Ni ile pepo alipatiwa. Mtu upeana kile ako nacho.
Yes.
So ikiwa ulitumwa kwake juu ako na pepo, ni pepo alikupea.
Amen.
Haushiki na utashika. Nitadhikiria hapo, unajua kwa tunasema hapo mpaka inashika. Nikikwambia enda utafute, enda ati juu watoto wako hawasomi, enda kwa mtu anakuaga na pepo, atakupea nini? Si masomo atakupea, ni pepo atakupatia. It must be understood. I don't know how to put this better. Nani kwao wanajua kumeiletwa mganga hata kama sio ulileta?
Okay, jifanye ni kwa jirani. Basi nani ameiona mganga amepelekwa mahali? Inua mkono juu. Umeiona mganga amepelekwa mahali? Inua mkono juu. Sijasema kwenu, nimesema mahali. Ukaona usiku mambo inafanyika, mnasikia drums zinapigwa nini? Let me see, inua mkono juu. Huko ni kwenu. I know. Sasa kile kilifanyika. Nataka ushers wale wako hapa mbele mkuje. Kaeni, nataka mkae nyuma yake. Kaeni hapo nyuma yake. Nitatuma nani? Acha nitume Sami. Ukikuja kwangu niambie biashara ikuendei vizuri. Alafu nikwambie ninajua pale mtu mwenye anakuaga na uwezo wa kusaidia biashara. Nikwambie enda kwake. Ukienda kwake ndio usaidike, atakupea nini? Atakupea kile anatumiaga, si ni kweli? Sasa enda pale. Nataka ufanye kabisa practically, na ukishindwa na hiyo hutahubiri wewe. Hebu mpatie kile unapeanaga. Amekuja, amekuletea kitu, amekuletea nini? Si umpe kile unapeanaga. Anakwambia rudi pale, urudi na reverse. Fanya vile anasema. Si ni masharti ya kwake. Na ndio mnaonaga unaenda mpaka unaona unafanyishwa mambo ya aibu. Unaona mimi ni mzee mzima, lakini sasa nimeambiwa sijui nitoe nguo. Mama mzima, umenona, umekula vitu za mzee vizuri. Toa nguo, sijui tembea na nyuma. Sasa just imagine. Lakini inabidi ufanye. Sasa ashatii sheria. Bado ya mwisho ni gani? Samia hataki hiyo. Sawa, after, sawa, rudi pale after umefanya, after amefanya, katikati ya pepo ulionao unampea ya kufanikisha biashara yake ya furniture. Sasa umempea ile mbaya. Si uenda nayo. Haya. Na amebaki na za kupeana. Nani mwingine anataka? Nani mwingine anataka? Wakati watawaambia tafuteni msaada kwa watu wenye pepo, ni kama kukuambia tafuta msaada kwa watu wenye pesa, watakupea pesa. Mwenye pepo atakupea pepo. Sasa utaenda ukute huyu brother kile alifanya, yeye alikuwa anadhani ni biashara anasaidia, lakini amenunua kitu permanent kinakaaga hapo, yeye na watoto wake, hata waenda wapi, hata waenda wapi, wako na a monitoring spirit all through. Hata muinue mikono kwa kanisa ukisema Roho wa Bwana kuja, Roho wa Bwana anakuja, anakuta kwanza ile ya black. I'm teaching scripture juu watu wengi hawataki kutulia wafunzwe. Sasa hii ndio inafanya Gideon ni mwerevu sana. Ni jamaa anaweza pigana vita sana, lakini ile siku babake alidanganyika atengeneze vinyago nyumbani. Kumbe alianza kutumikia pepo, roho chafu. Sasa roho wa Mungu akitafuta nafasi kwako hapatagi, sababu nafasi iko occupied. Are you together?
Yes.
Iko? Praise God.
Amen.
Sasa uko na hao wote utaweza? Kwani watu huenda kwa mganga kwa nini? Si ni ako na pepo? Si ni neno lina, hebu rudia.
Ndio.
Sasa kama ni mganga mkubwa ako na hawa wote, mganga mdogo ako na watatu, mganga nini ako na wengi. Hebu tokeni hapa sasa, ndio niweze kueleza. Soma tu that statement.
Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Sinafaa watu watafute msaada kwa Mungu wao.
Yes.
Mbona mumedanganyika mtafute msaada kwa watu wenye pepo?
Yes. Ndio.
Utapewa pepo.
Ndio.
Ukitafuta Mungu utapewa roho wa Mungu.
Ndio.
Patia Psalms 91. Psalms 91. Anza mstari wa kwanza. Kwa haraka tafadhali.
Anayekaa chini ya ulinzi wa Mungu,
Yule mtu ambaye anakaa chini ya ulinzi wa Mungu.
anayeishi chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu, ataweza kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayekutumainia.
Endelea.
Hakika
Haya, enda verse 9 mpaka 16. Sikia.
Sasa this is how life is supposed to be as opposed to how we have started life. Wachana vile sasa tulianza maisha, kuna vile maisha inafaa kuwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi ndivyo maisha inafaa kuwa. Watu wanafaa kutafuta Mungu wao.
Yes.
Watu hawafai kutafuta waliokufa. Neno linasema mbona twende kwa waliokufa kusaidia walio hai? Si Mungu ni wa walio hai?
Amen.
Naongea na kanisa.
Ndio.
I'm talking about the God of the living.
Yes.
Sio Mungu wa kaburini. Naongea kuhusu yule alishinda kifo. Naongea kuhusu Mungu wa ukweli aliyetuumba.
Yes.
Sasa neno linasema si yule ametuumba ni anafaa kutupea solution.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Sasa neno linasema yule ambaye amekubali kumfanya Mungu awe kimbilio lake, yule amekimbilia Mungu, Mungu atamfunika na mabawa yake.
Yes.
Read that verse 1 again.
He who dwells in the secret place of the Most High
Yule amejua siri ya kukaa ndani ya Mungu,
shall abide under the shadow of the Almighty.
atakaa akiwa amefunikwa na wingu la Mungu, atalindwa na Mungu.
Amen.
Wakati watu wanaenda kutafuta kulindwa na uganga, wewe kaa kwa Mungu, utalindwa na Mungu.
Amen.
I'm telling you the truth.
Amen.
Wakati watu watakuwa na kudanganya ati lazima uchimbie vitu kwa gate, ati hizi ndizo zitalinda familia, usifanye.
Yes.
Ukikimbia kwa Mungu, Roho wa Mungu ni ulinzi wa kweli.
Amen.
Enda verse 9.
Wewe umemfanya Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio lako
Ikiwa wewe umemfanya Mungu awe kimbilio lako,
na Mungu aliye juu kuwa kinga yako.
kama umefanya ule Mungu ako juu awe ni yeye kinga yako, kinga ya kweli, sio kufunga shanga za waganga.
Yes. Kwa hiyo
Naongea hivyo sababu watu wengi mnaona wameokoka ni mdomo, wako na shanga,
yes.
wako na zile za miguu, wako na kapete, aka ndiko kanavutaga customer. Mapasta wako kwa madhabahu na pete za kuangusha watu kanisani ndio ionekana wako na power.
Yes. Yes.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Lakini wale ambao wamemfanya Mungu kuwa kimbilio lao, huyo Mungu hawezi wa fail.
Yes. Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Ati imagine unalindagwa na ngozi ya nyoka. Aje na wewe, aje sasa. Unajua sasa si ngozi ya nyoka inafanya kazi. Ni pepo ilikuwa inangojea udanganyike, ukubali tu kuoana na shetani.
Amen.
Akupee pepo yenye inafanyaga kazi kwenu. Sasa hiyo ndio maroho unasikia mtu ati usiku anapatikana bado hajarudi, hajamaliza kurudi kutoka kwa nyoka. Hii dunia hii. Endelea.
Kwa hiyo hutapatwa na maafa yoyote,
Kwa hiyo hautapatwa na maafa yoyote.
nyumba yako haitakaribiwa na baa lolote,
Nyumba yako haitakaribiwa na janga ama baa lolote.
maana Mungu atawaamuru malaika wake.
Mungu atakuwa anaamuru malaika wae, waganga wanaamuru mapepo, Mungu anaamuru malaika.
Yes. Amen.
Ndio tunakuja Sunday, tunaimbia Mungu, tunaomba Mungu, tunamtolea dhabihu zetu, tunamwambia Mungu tumekuja hii wiki tukienda tupatie malaika wako.
Yes. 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 Amen.
Pastor anasimama anasema mtu asiende kabla hatujaomba maombi ya mwisho.
Yes.
Tunainua mikono kwa Jehova, tunasema Bwana, hata kama sisi si watu wazuri, sisi tumeamua wewe ndio msaada wetu, tupatie malaika wako.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Tunaenda sokoni mahali watu wamepewa pepo, wanatumia pepo kuuza, tupatie malaika wako.
Yes. Yes.
Are you together?
Amen.
Siku hizi wasichana hawatafuti tabia, hawajitengenezi tabia, sababu washaambiwa ukitaka mwanaume kuja nikupatie kitu, enda usalimie, kichwa yake itahama, atakuja kwako. Lakini amekuja kwako na si bwana yako. Si ni kama mtu wa trakta aibe mguu ya Vitz apachike. Ndio tutaona akona gurudumu kwa trakta yake, lakini akienda wapi? Akienda wapi? Hakuna msaada kwa shetani, msaada ni kwa Mungu.
Yes. Amen.
Anasema atakuweka salama, atakulinda na atakuwa anaamurisha malaika wake.
Yes. Yes.
Hii maisha haiko vile mnafikiria. Hii maisha ikiwa unataka kufaulu, jiunganisha na Mungu hivi.
Amen.
Na kile kinatuzuia kusaidiwa na Mungu inakuwaga ni kwa sababu tayari tulishaungana. Kwa kwa kujua ama kwa kutojua, na misaada ya giza.
Hebu malizia mpaka 16.
Maana Mungu atawaamuru malaika wake wakulinde popote uendapo.
Aha. Kuna Mungu anaamurishaga malaika wake. Watu wengi tunataka Mungu, lakini mkono mwingine bado tuko na tumeshikana na shetani.
Yes.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Uko verse 12, 13, 12.
12. Watakuchukua mikononi mwao,
Malaika wa Mungu atakuchukua mikononi mwao, sije ukajikwaa kwenye jiwe.
usije ukajikwaa kwenye jiwe.
Ha?
Atakanyaga simba na nyoka, utawaponda wana simba na majoka.
Aha. Hiyo mambo mnaogopa Mungu atayakanyaga kanyaga. Ha?
Mungu asema, nitamwokoa yule anipendaye,
Mungu asema nitamuokoa yule anipendaye.
nitamlinda anayenitambua.
Na yule ananitambua, sema kutambua Mungu, nitamlinda.
Kutambua Mungu, nitamlinda.
Aha.
Akiniita nami nitamuitikia.
Kwa hivyo si wote watakuwa wanamuita aitike. That is something you must note.
Yes.
Si kila mtu ataita aitikwe. Mnashika hii?
Ndio.
Ni wale watatambua. Na ndio nimewaambia si ati roho wa Mungu hawajui, anatujua na anaona.
Amen. Amen.
Anaona unaelekea 40 na urembo yako na uolewi. That he knows.
Yes.
Anajua. Lakini si kila mtu ataitikwa hivyo mnafikiria.
Ndio.
Juu wengine tayari tushaolewa na mambo. Tushashikana na uovu.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
Aha, endelea.
Akiniita mimi nitamuitikia, akiwa taabuni nitakuwa naye,
Akiniita mimi nitamuitikia. Na ile time ukue kwa shida, Mungu atakuwa na wewe.
nitamuokoa na kumpa heshima,
Atakuwa anakuokoa na kukuheshimisha.
nitamridhisha kwa maisha marefu, nitamjalia wokovu wangu.
Atakupa maisha marefu. Si hayo ndio mambo watu wanaenda kutafuta kwa waganga? Hata wengine the reason hawatakai kusikia kanisa si kelele, ni wamefuga mapepo na hiyo mapepo itakagi maombi. Hata uenda wapi, kila mahali utaenda utasikia kanisa haifai kuwa pale, haifai kuwa pale. So inafaa kuwa wapi?
Ndio.
Msituni. Kwani ni nani? Kwani tunahubiria monkey? Tunafaa kuhubiria? Sasa maroho kwa watu ndio inakataaga.
Yes.
So unakuta hata ndio ukuje mjini uliletwa na uganga ya babu. Sasa inabidi ukae ukichinja ukimwagia damu. Ni nini mnaniangalia? Kwani naongea nini? Naongea kitu ieleweki?
Inaeleweka.
Eh?
Inaeleweka.
Wengine mko na maroho inawaua pole pole nyumbani. Inawafyeka, inawaua slowly by slowly. Mnajuaga tu ikifika December mazishi. This we know. Lakini tutafanya aje? Kumbe ile ilikaribishwa kwenu inadai muinamie.
Yes.
Hiyo kitu Samia amechukua hapa inakaaga kwao, hata akikufa inabakia. Inasema wasichana wa hii boma hawawezi olewa.
Yes.
Hao siku yenye niliwapea msaada tulikubaliana, hao ni wangu.
Ndio.
Sasa hawawezi olewa. Wengine kwenu hata mpate pesa za aina gani, kulikatazwa huko, hauwezi fanya kitu ya utukufu. So uko hapa unaringa Nairobi na 4 bedroom ya wenyewe na choo nyumbani, choo hujajenga. Ukienda huko unaingiaga zile za ukisikia mtu anapita unasema haleluya. Ndio ajue kuna mtu hapo ndani na kukohoa yenye ishi. Alafu juu hata unajua saa ingine basi kama mumeamua kuweka gunia, si uweke gunia mzuri. Lazima uweke gunia yenye imeraruka chini na imeraruka juu. Sasa ukiingia ndani miguu yote iko chini na hapa juu, sasa inabidi ukae ndani hivi ni kama mwizi. Na ni kwenu. Lakini huku high heels. Lakini ile roho ilikaribishwa pale ni pepo ya ufukara. Huku Nairobi utaringa sana, waje uende retire. Sasa umenikata. Ukweli usemwe. Alafu sasa unajichocha unasema nimeshapata job mzuri, wacha nikajenge. Unaenda unawekelea jiwe ya kwanza, ya pili, kazi inaisha. Hiyo story inaisha hivyo. Unatafuta ulifutiwa nini? Hata boss mwenyewe anakwambia, mnakutana 2 years later anakwambia na nilikufutaka kwa nini? Anakwambia mimi sijui, lakini nitaangalia maneno yako. Hakuna, hutaionana naye tena. Story inaisha. Why? Ile roho ilikaribishwa kwenu haitaki hiyo mambo ya utukufu. Umemaliza kusoma 16?
Ndio.
Rudi sasa tumalize na Judges mahali tulikuwa chapter 6.
Judges.
Kuna watu wengi hata ile maroho umebebana nayo inakutoaga kanisani haraka sana. Hey, nilikwazwa, nilikwazwa, kulienda hakuna mtu alikukwaza. Ni hiyo maroho itaki hiyo level mumeanza kutembelea.
Yes.
Mkianza sasa kukemea na kupigana na maroho za mababu.
Yes.
Sasa hapana. Ai. Hebu rudi pale kwa Judges chapter 6 tumalizie.
Yes.
Verse 25.
Usiku huo
That same night, the Lord said to him, take the second bull from your father's herd, the one 7 years old, tear down your father's altar to Baal and cut down the Asherah pole beside it.
Mwenyezi
Then build a proper kind of altar to the Lord your God on the top of this height. Using the wood of the Asherah pole that you cut down, offer the second bull as a burnt offering. So Gideon took 10 of his servants and did as the Lord told him. But because he was afraid of his family and the townspeople, he did it at night rather than in the daytime. In the morning when the people of the town got up, there was Baal's altar demolished, with the Asherah pole beside it, cut down, and the second bull sacrificed on the newly built altar. They asked each other, who did this? When they carefully investigated, they were told, Gideon son of Joash did it. The people of the town demanded of Joash, bring out your son, he must die, because he has broken down Baal's altar and cut down the Asherah pole beside it. But Joash replied to the hostile crowd around him, are you going to plead Baal's cause? Are you trying to save him? Whoever fights for him shall be put to death by morning. If Baal really is a god, he can defend himself when someone breaks down his altar. So because Gideon broke down Baal's altar, they gave him the name Jerubbaal that day, saying, let Baal contend with him. Now, verse 33, and then you mark verse 34 in your Bible. Now all the Midianites, the Amalekites, and the other eastern peoples joined forces and crossed over the Jordan and camped in the valley of Jezreel. Then the Spirit of the Lord came on Gideon, and he blew a trumpet summoning the Abiezrites. Sema, then the Spirit of God.
Then the Spirit of God.
Hebu soma kwa Kiswahili hiyo verse hivyo imeanzia hapo kwa then the Spirit of God.
Lakini Roho wa Mwenyezi.
Inafaa kusema kisha. Ama then kwa Kiswahili ni nini? Ha? So yani huo ndio wakati Roho wa Mungu alikubali kushuka kwake.
Yes.
Watu wengi mnatafuta msaada wa Mungu, lakini the reason inakataaga ni sababu ya hii mambo imetufunga.
Yes.
The moment wewe mwenyewe umeamua kukataana na haya mambo yalifanywa kwenu, the moment unaamua kukataana na misaada ya uganga na misingi ambayo iliwekwa isiyofaa, hapo ndio Roho wa Mungu hupata nafasi kwako.
Ndio. Yes. Ndio.
Si wakati ulilia sana kanisani, si wakati uliomba na kulia sana na kutoa makamasi, sio hiyo. Unaweza lala hapo mpaka ugaragare ukilia ukilia, nakwambia hiyo si kitu. It's the day utaamua, mimi na hii mambo yenye ilifanywa kwetu nimekataa. Sitakubali kuendelea kutumikia hizi mambo za kwetu.
Amen.
Nani amenielewa hata bila kuongezea mambo mengine?
Amen. Amen.
Hapo ndio neno linasema Roho wa Mungu akashuka akaingia ndani ya Gideon, na hapo ndipo alimuinua akarealize ile potential ambayo ilikuwa ndani yake. Most of you today are seated in church full of potential. Unaonaga maono ya mambo makubwa lakini ifanyikagi. Ikiwa kwenu kuna roho mliinuliwa ndio ilikuwa iwasaidie, Roho wa Mungu hawezi ingilia. Nitarudi tu pale pandoa. Ni kama mwanaume ambaye anaona dada mzuri akiteseka lakini hawezi ingia sababu tayari huyu dada alijichagulia mwanaume mlevi, anampiga, anamtesa. Lakini huyu mwanaume akaja kuta huyu dada ilifika mahali hawako tena na ule mwanaume. Huyu mwanaume atafanya kama Daudi, atasema wa bas, nimeishi kujua huyu mwanaume ajielewi, ako na bibi mzuri lakini hajui, na sasa ako available, acha nimchukue. Roho wa Mungu anataka sana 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 kutembea na sisi.
Amen.
Lakini wengi wetu hata biashara tumeweka, tunajua kabisa ni mabaki ya majini ya baba. Unajua kabisa, na unakuja mpaka na tithe. Lakini maroho inakufuata tu. Hata ndio wengine mkitoa kanisani mnafilisikaga. Hiyo iingie.
Ndio maana wengi ukitoa kanisani, usipochunga utapigwa vita. Na sisemi tusitoe juu hakuna njia ingine nayo ya kuonyesha Mungu tuko kwake. Si, kwani Mungu anakula ng'ombe? Mbona anamwambia hebu uniletee ng'ombe, uniletee ng'ombe, uniletee ng'ombe? Hizo ng'ombe tatu Mungu anaitisha hapo za nini? Kwani anakula? Alikuwa anataka huyu mtu ajishikanishe. Praise God.